So asante sana. Hii ni kamati ya Seneti inaitwa Liaison Committee. Liaison Committee ni wenyekiti wote wa kamati za Seneti. Tuko na kamati 18 ambazo ziko kwa Seneti, ambapo machamani wake wote ama wenyekiti wake wote ndio wanachama wa kamati ya Liaison. Kamati ya Liaison iko na kazi mingi sana sana, kupanga ile kazi itaingia kwa Senate, ile mijadala itafanyika pale, kuangalia kazi zote za kamati zinaenda vizuri, mambo ya bills, mambo ya petitions, statements na ile shughuli yote inafanyika katika kamati. Kwa hivyo leo hii tumekuja hapa Mombasa ndio tuweze kuangalia ile kazi yote tumefanya hiyo miezi imeisha actually kutoka tuingie 2022 kureview ile kazi yote tumefanya, ni kazi ipi imebaki ile haijakamilishwa, na pia kupanga kwenda mbele ile vile tutafanya kazi yetu ndio tuweze kuwa na Senate ambayo inaenda vizuri katika taifa yetu ya Kenya. Kwa hivyo tutakuwa hapa leo na kesho ndio tuweze kupanga na kuangalia kazi yetu yote vile inaendelea. Tumefurahi sana sababu kuna bills ama sheria nyingi tumeunda katika Senate kupitia kamati mbalimbali, na tunashukuru pia wenyekiti wetu, mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati hii, na shukuru members wangu ambao ni wenyekiti wa makamati mbalimbali. Kwa hivyo kwa ile kazi wamefanya vizuri pamoja na membership ya committees. Na tukiwa hapa pia tunataka kuona ni vipi zile kazi zinafika katika Senate, sababu kazi mingi ni ya wananchi, vile tutakuwa tunaiharakisha ndio wananchi wawe wanapata dhamana katika ile kazi tunafanya katika Senate. Kwa hivyo mambo mengi ile tunapanga ni kureview vile tumefanya kazi na kupanga zaidi vile tutaendelea na vile tutaweza kufanya kazi ya wananchi wa Kenya. Sisi Senate unajua ndio inashikilia ugatuzi ama devolution. Kwa hivyo kazi ingine yetu ni kuhakikisha pesa mingi zinatoka katika national government, national treasury zikienda kwa counties mashinani. Kwa hivyo pia tuna jukumu, sababu hizi kamati zote zinaangalia ile pesa imeenda kwa county vile imefanya, lakini tunakuta kujua kwamba ile pesa inafika huko bado haitoshi ya kumaliza zile kazi ziko mashinani katika counties. Kwa hivyo pia tuna jukumu sana sana wakati huu kuhakikisha hasa hii budget inakuja, tumeweka pesa mingi zile zitaenda katika kufanya ugatuzi wetu uimarike. Na ukiangalia Senate siku hizi tuko na mpaka governors wale walifanya kazi kwa miaka 10 katika kaunti zao. Kwa hivyo tuna ile tunaita information sharing ndio tuweze kuendeleza na ugatuzi yetu. Vile Seneta Mandago, Seneta Roba walikuwa governors, na kwa hivyo tunashirikiana sana kuimarisha devolution. Na sana sana ile kitu ingine imefinya devolution ni ule kutoa pesa katika National Treasury inaenda kwa county. Hata tukipitisha budget tuseme kama mwaka jana tumesema 309 billion itashuka iende kwa counties, lakini vile hiyo pesa inaachiliwa kwenda counties ni polepole sana. Kwa hivyo unakuta saa ingine miezi 3 hiyo pesa ijatoka treasury iingie kwa county government, na kwa hivyo wanashindwa pia katika kulipa mishahara na kufanya kazi zingine zile zinahitajika. Kwa hivyo tukiwa hii senate yetu hii, pia hiyo ndio jambo tunataka kuhakikisha tumeongea na serikali na kupitia kamati yetu ya budget and finance, ndio pesa ile imewe mbio itaenda kwa ugatuzi iwe inatolewa haraka vile inafaa na kutoka kwa treasury. Ni vile tu wizara husika inapaswa iwajibike, na kuwajibika ni waziri mwenyewe afanye commitment zake katika Senate na tuafikiane kabisa katika every quarter pesa inapelekwa katika counties. Hakuna njia ya kulazimisha, lakini ni ile kila mtu naye ajibike katika kazi yake ile anafanya. Kwa hivyo sisi tutakuwa tunamwambia tupe commit every quarter, tunamuita ndiye aseme siku gani atapeleka pesa pale pale mashinani. Ikifika another quarter tunamwambia bwana kuja. Wiki jana nimeona ameitwa pale National Assembly kupeana hakikisho ya kwamba atatuma pesa ya NGCDF kwenda kwa constituencies. Na alipofika pale kweli alisema nitaachilia hii pesa kesho, ingine sijui mwezi ingine, ingine wiki 3. Kwa hivyo pia tunataka hawa anajibika kwa Senate katika kupeleka pesa ya counties mashinani. Kwa hivyo pia sisi tutafinya yeye tu vile anafinywa na National Assembly ndiye aweze kuwajibika.